Ninaona wako kuhani wa mashetani. Ndio maana nimekuambia hivi, unaweza ukaenda kwa mchungaji kumbe ni mganga. Nami nasema ambaye ametumia nguvu ya kichawi amekufunga, nami ninaapa sala Allah. Kwanza ni adui wa Mwenyezi Mungu mkubwa huyu.
Yes.
Ninaamuru nyundo ya Samsoni kwenye ulimwengu wa roho. Moja wa saa 24, rafiki yangu, shuka juu ya maji yao, panda.
Yes.
Unyanyuke.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu iliyokushusha chini inaishusha.
Kwa jina la Yesu.
Waganga na washusha. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 13 kwa ajili ya jambo ambalo nakwenda kuwafundisha kidogo, alafu tatusaidia katika maombi. Haleluya.
Amen.
Maana hiyo ndio oda Mungu anataka muifuate. Sasa mimi sifuati kalenda. Mimi sifuati masomo ya mwezi wa 3 mwaka 2018 kama mwisho wa dunia ni kesho. Lazima niende na oda.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Naomba somo.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba na uyasikilize maana ni ya kwako.
Neno linasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaingia kwenye maombezi, lakini nataka nikufundishe kidogo. Haleluya.
Amen.
Maana neno la Mungu ni pumzi na li hai na litafanya kitu kwako.
Amen.
Haleluya. Nasema kwa kuwa wewe Bwana, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia katika hema yako.
Amen.
Nataka ikatokee na iwe hivyo.
Amen.
Watu wengi mabaya yamekaa kwao, mabaya yanaishi, lakini Bwana anasema hayatakaribia.
Kweli.
Yaani nataka yaondoke.
Haleluya, mshangilie Yesu kanisa.
Hata kuishiwa pesa ni mabaya hayo.
Yes.
Kutenda dhambi ni mabaya hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka yaondoke. Maana Bwana anasema atakutumia malaika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu njoo Ayubu. Felix, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba maji. Shika maji hapo. Huyu hapa mnamuona leo anahubiri. Hamfurahi?
Sana.
Huyu alikuwa anapiga bangi na pasta ndo anaenda kuhubiri. Tena pasta ile bangi kubwa. Uongo mzee? Mike vipi?
Ni kweli kabisa nilikuwa ni mvutaji bangi sana tu,
Na ukaja chachi una bado unaivuta nikakukamata.
navuta hata hapa nimevuta, baadaye nikashindwa sasa, ndo nikaamua kuacha, na miaka 5 sasa sivuti tena.
Lakini anayemvutisha ni nani? Anampa hela ya sadaka kanunue nini? Si pastor.
Ni pasta kabisa, pasta kabisa. Tena wainjilisti wananipa nikawanunulie, maana wao hawawezi kufika kule. Kwa hiyo nafurahi na mimi wanaponiambia, kwa sababu na mimi hapo napata yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi hauoni raha mtu anapoacha dhambi anakuja kuwa mtu mzuri?
Amen.
Wako watumishi, hatusemi wako wa Mungu kweli, lakini hawapendwi sehemu mbalimbali na wanaonewa.
Kweli.
Hapa haonewi mtu hapa.
Amen.
Umebodobodo, njoo tusonge mbele, mimi namaliza.
Amen.
Ala. Sasa unaona mtumikia Mungu wewe upande unashuka tu. Unashuka tu, unaporomoshwa tu. Shauri ya nini? Ya wivu. Hata wewe hapo umebadilika.
Amen.
Hata wewe unaendelea kubadilika.
Amen.
Sipasi kuchukia. Bora umuonyeshe njia ya kumkimbilia Bwana. Mimi nataka kubadilike, uone baraka zako.
Amen.
Unajua mtu anaweza kukuona umenyanyuka unaenda, anaenda kukushtaki kwa shetani. Akienda kushtaki kwa shetani, anaenda kutoa sadaka ya damu. Ile damu inapomwagika inaongea, inazungumza. Ndio maana ukienda kwa mganga akwambia leta matango, leta parachichi, kwa sababu haizungumzi. Kama wengi hapa mmeshatoa hiyo vitu, si sawa sawa?
Sasa inazungumza, inaona ile majini, malaika wa shetani wanasikiliza, alafu wanakunywa ile dawa, inaongea kamue, kamharibie maisha yake. Kwa hiyo ataendelea siku zote za maisha yako kuharibu vitu vyako. Umenielewa?
Amen.
Sasa nabii nasema stop.
Kwa jina la Yesu.
Nini? Alafu wao wataenda huko sasa.
Amen.
Kwa hiyo sasa nakutia moyo, haina haja ya kuogopa. Yuko Mungu. Jamani, dunia nzima jiulize sana. Unapokwenda kanisani au kwenye maombi, jiulize kwanza katika fahamu na katika Roho Mtakatifu. Bwana, mimi ninakwenda kanisani, ninakwenda kukutana na mtumishi wako au nakwenda kukutana na mganga? Swali, unakwenda kukutana na mtumishi wa Mungu au unakwenda kukutana na mganga? Ikae kwenye akili yako kwanza.
Amen.
Atajiita ni mchungaji, atatumia Biblia, lakini mambo yanayofanyika ni kinyume na mpango wa Mungu. Umekwenda kukutana na mganga, hauna tofauti na uliyekwenda kwa mshirikina. Ndio maana watu wanakata tamaa, Mwenyezi Mungu haonekani, yupo.
Amen.
Na moyo wako unang'ang'ana kumtafuta Mungu, unatafuta mashetani pasipo kujua na wengine wakijua. Haiwezekani wewe unakwenda kumwona Mungu, umekuja hapa kwa Nabii Hebron, umekuja kukutana na Mungu na muinua Mungu, alafu nakwambia leta 200,000. Bwana anasema uza ng'ombe wako 200,000 uniletee Bwana, wanaitaka ile hela. Hujakutana na Mungu, umekutana na mganga wa kienyeji.
Kweli.
Umeelewa?
Amen.
Hakuna mambo ya kuchajiana pesa, hakuna. Wakichukia wachukie, Mungu anacheka, anajizungusha kwenye kiti chake tu.
Amen.
Na wewe ukafanikiwe. Wakijipanga juu yangu, Gabriel anafanya pa, na wataendelea.
Amen.
Nimetumwa, sikutumwa kimchezo mchezo.
Amen. Amen.
Hayo mengine ni yangu mwenyewe, na Mungu amenihakikisha kwa kazi yake, na amejua ninaiweza, anajua nitaifanya, anajua nitafika pale anapotaka.
Amen. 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 Amen.
Na huo ndio ninapokuambia, na watu watamjua Mwenyezi Mungu.
Amen. Hallelujah.
Angalia sana. Angalia jambo la pili. Hivi nikuulize, sadaka inatolewaga wapi? Si kanisani?
Ndio.
Hivi hamwezi kujiuliza dunia nzima? Watu imekuwa ni kero sasa hivi mpaka nyumbani saa 12 asubuhi wanafunga milango. Hey, tumekuja kuchukua sadaka ya jambo fulani. Hivi huoni mmeshalogwa? Cheka kabisa. Huoni mmeshalogwa jamani?
Kabisa.
Yaani unafanya mento, wewe sadaka unataka si kanisani.
Amen.
Wao wanakuja na kikombe kuifuata nyumbani kwako, nyumbani kwako ndio church.
Hapana.
Umeliwa, umelambwa. Hata wakija na mbao na msalaba wakaweka alama hivi, hujui huyo ndio huyo mwizi huyo amekuja home. Cheka, haleluya.
Amen.
Lazima nikwambie habari njema ya kweli.
Hallelujah.
Funga mlango wako, ambie no go.
Amen.
Hala. Hala. Halafu anakuambia eti ukifa utapata shida, nani atakuzika? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Amen.
Allah.
Yes.
Saa 11 kiki kiki kiki. Wenye nyumba mpaka wanafunga nyumba. Wameshakuja geti la funga. Mzee wa kanisa, nimekuja kusanya ile saa 11. Saa 12 uongo.
Kweli.
Jamani, dunia nzima bwana mmelogwa namna hii, hamna akili jamani, sikizeni akili nayowaambia jamani.
Amen.
Hala. Hata wewe mzee wa kanisa asubuhi asubuhi unaenda nyumbani kwa watu. Huko nyumbani ndio chachi. Kumeshasoma somo la ibada hapo la Injili.
Hapana.
Imeimbwa na kwaya na kikombe kikaletwa hapo. Wewe huoni manyang'anyi hayo? Hayo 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 hayo.
Kabisa.
Halafu unasema unamtolea Bwana, umelambwa.
Amen.
Vipi? Imeuma? Haijafuatwa, hamjafuatwa. Aya, asema ungenunua bazoka. Inaitwa nini bazoka ya zamani? Big G. Halafu Bwana kumbuka, nimejinyima saa 12 kwa uaminifu. Umewapa mapepo. Hivi mbona huyu Bwana anachezewa namna hii?
Fulani. Hivi ndio Mungu ametuma injili za namna hiyo.
Hapana.
Umeenda kutana na mganga wewe.
Kweli.
Na mganga hata jiita mganga, watatumia jina lake, akikupigia hapa na memory card ile karatasi nyeupe hapa. Oh, ya bosoko. Kwani mimi nimenena hapo nimekorokochoa?
Korogocho.
Ala. Kila kitu copy na paste.
Amen.
Marufuku ukisikia nyumbani kwako kwamba siwataki, subirini chachi huko.
Amen. Amen.
Na dalili hata hiyo, hata ukienda ukitoa hapo chachi, hujatoa kitu, umetupa.
Kweli.
Tumeanza ujenzi. Oh. Na listi kabisa mzee wa kanisa anakuja nayo. Saa 12 na mama sijui na baba na gari. Hodi, huna hata aibu, utapigwa rungu na Yesu siku ile la mwisho la hukumu. Wewe mzee, wewe mama, wewe ni mwinjilisti, ni mchungaji, mwizi wewe.
Kabisa. Ndio.
Nimesema Hebron, wewe ni mwizi. Kimaindi maindi, Yesu anatabasamu, Roho Mtakatifu anafurahi.
Amen. Amen.
Waizi hawa.
Ndio.
Ndio kanisa sasa limehamishwa huku, linapelekwa mtaani, halijakuwa soko.
Soko.
Kuna mchawi, kuna mganga, kuna huyu, kuna huyu, halafu Bwana akubariki. Ni shetani anakubariki. Bwana hataki huko.
Amen.
Ala. Vipi jamani, mbona mmenuna? Utawafungulia geti? Funga geti yako, lala vizuri wewe. Hata mbwa wako asimsumbue asubuhi asubuhi anapiga hau hau. Mbwa amekesha usiku saa 12 anataka lale kidogo. Kaka, kiumbe cha Mungu kile jamani.
Amen.
Na ujue ni watu wa dini, kwa nini wanakuja saa 12? Wanatumia jina la Bwana kubali. Tumekuja. Utaona aibu. Mungu wangu. Mungu wangu, Yesu wangu. Nimekuwa yeye. Mwingine unakuta ndio yuko na ka boyfriend na kakaba chake hapo, wametumbuiza mambo yao ya dhambi. Ametolewa na yeye kwenye pochi, pochi na ile mpira wa ngono anaitoa, wape waende tu haraka haraka ise. Vipi jamani? Kero hizi, hakuna amani. Lazima nikuambie injili anayotaka Mungu.
Amen.
Sasa usifikiri watanipenda. Wasinipende mimi, Mungu ashanipenda.
Amen.
Unajua Mungu akikupenda, yani ni good.
Amen.
Muite muulize nyie, kwa nini mnaenda kusali nyumbani kwa watu? Nani? Biblia iko sadaka inatolewa wapi?
Kanisani.
Wapi?
Kanisani.
Huko nyumbani ndo kanisani.
Hapana.
Saa 12. Alafu wanakuchezea akili, wanakuinda time, wanajua utakwepo tu home. Kama vile unajua kuna watu wanajua kuchenga kulipa kodi ya nyumba. Mwenye nyumba naye ana time. Saa 3 ndio usiku anagonga kanka. Uongo?
Kweli.
Nao wanakutime. Kanka. Ase watu wamekuwa wagumu sana. Sio wagumu, akili imekuja. Si makorokocho tena.
Amen.
Wajinga ndio waliwao, wajanja wanaso kekundu.
No.
Utalamba mavi ukiambiwa ni dume.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima niwaambie sawa sawa. Jambo lingine, kumekuwa kuna waganga wa kienyeji wengi dunia nzima. Wanakuambia mje tu tunafanya maombi. Mimi dini yangu haichangamani na dini yoyote. Wewe unaabudu miungu, njoo uombe urudi huko huko. Siku fulani tukutane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi huko huko kwenye mamichango yako, siku fulani uje tukutane tuombe tena. Biblia inasema tokeni mkatengwe nao.
Amen.
Hiyo ni mbinu ya kuibia watu pesa.
Kweli.
Hata kama una umri kuliko baba yangu, kuliko mimi, ukipasuka upasuke tena, ujipasue kwenye jiwe huko.
Amen.
Ala. Yesu alichukia kwa sababu maneno alikuwa anasema yalikuwa yanauma.
Kweli.
Ni kweli. Tutapita wapi? Ninatangaza Nabii Hebron. Wao wanakuja nyumbani kutafuta sadaka, wanachukua na mbao za cypress imegongwa msumari, si material tu. Wanamweka Bwana Yesu watimue.
Amen.
Nani ataruhusu kwake mtu hapo? Wakanishtaki sasa. Waone kama Yesu anashtakiwa. Alafu utamwona kama ataenda hata mahakamani.
Kwanza jaji akimwangalia anamkera na yeye, maana ameshawajua hao ndio wale wale.
Amen.
Polisi ndio nyie.
Amen.
Kwani ndio hivi? Kwani katiba si hii? Imeandikwa hivyo?
Hapana.
Hapana kuchezea jina la Mungu. I'm sorry kabisa. Sawa sawa.
Amen.
Sio namtetea Yesu gani? Mpepo kabisa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanielewa jamani?
Amen.
Muda umekwenda kidogo, nafikiri nipige maombi kidogo. Hii inatosha eh?
Amen.
Marufuku.
Marufuku.
Umeliwa sana eh? Hebu tafakari ulivyonyosha mkono. Asubuhi kuku kuku kuku. Ile uliahidi siku fulani, Bwana tumekufuata. Ni nini? Ni nini? Sadaka inatoa imekuwa kama manyang'anyo sasa. Inafuatwa nyumbani hapo ni hivi, huyu Mungu gani wa shida unamtaka? Mungu masikini mpaka anakuja kulilia mkutano yako nyumbani asubuhi asubuhi. Nakwambia unamtaka huyo Mungu?
Hapana.
Hata hii harambee si sadaka. Tajiri fulani atoa 400,000, mpigeni makofi, piga makofi basi. Oh, ametoa kiongozi huyu wa nchi fulani, waziri fulani ametoa milioni 74,260. Piga makofi. Oh, huyu ndiye Bwana, ndiye Bwana, ndiye Bwana.
Hallelujah.
Ndiye pepo, ndiye pepo huyu.
Amen.
Alafu unabaki kuumia, unajiona una kitu. Heri yako hata ulekaa kimya hujachangishwa hapa, maana una thawabu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio Bwana, oh, Bwana amenena, amenena. Ndaruka. Hata kupitiliza Masai akatoboa bati juu. Furaha yake ikiwa amesema jinga nimeshalichuna hili.
Kweli.
Vipi jamani?
Amen.
Mungu ni mzuri eh?
Sana.
Mnazidi kumwelewa.
Amen.
Anakuambia Jumapili rudi kule kule kwako, tutakutana siku nyingine. Ni siku ya kwenda kuchunwa. Ni ya kwenda nini?
Kuchunwa.
Tukutane Jumatano tu, watu wote wa dini zote. Siku alafu mrudi kwenu wajinga nyie. Haiti wajinga kwenye ulimwengu wa roho, hamjielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ase wengi wewe. Wengi wewe. Wengi wewe. Watapiga na gitaa, simama imara, kipindi hiki ni cha hatari.
Amen.
Lakini ni maombi yangu na kuombea, hakuna nitakalokuweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fuata mambo ya Mungu kama ilivyo.
Amen.
Muangalie yeye, hakika utashinda.
Amen.
Naona neema ya kushinda juu yako.
Amen.
Ulikuwa umerudi nyuma, simama twende mbele.
Amen.
Simama twende mbele.
Amen.
Hata kama uchumi umerudi nyuma, nikisema hivyo katika maombi, nataka unyanyuke.
Amen.
Halafu hao waliokutumia majini na kutumia mapepo, mimi natuma malaika wakafanye mazagazaga wanao wao.
Amen. Shangilie Mungu kanisa.
Naomba simama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa watoto wako, nikiamuru jeshi lako la malaika wakiwa na malaika mkuu
Tunakushukuru Baba.